Ikiwa changamoto zimezidi, kama wewe hupati amani, hupati utulivu katika ndoa yako, au hupati amani, hupati utulivu katika nyumba yako, hupati amani, hupati utulivu katika mapenzi yako, katika mahusiano yako, basi leo hii mimi natoa njia ambayo itakuwa ni mujarabu sana. Njia hii itakuwa ni rahisi sana ili kuweza kumdhibiti mwanaume wako, kuweza kumdhibiti mwanamke wako, kuweza kumdhibiti mpenzi wako, lakini vile vile pia kumwachanisha na yule hawara alokuwa naye nje, lakini kumwachanisha na huyo mwanamke alokuwa naye ambaye anasema kuwa kakuzidi wewe. Sasa mimi ndo nawataka sana hao, huyo anayesema kuwa kashindikana, hawezekaniki au kakuzidi wewe. Hao wanatenganishwa mara moja. Sikiliza njia hii. Mimi leo sitaki mambo mengi sana, ila nakuomba wewe unayeangalia video hii basi usiache kubonyeza neno subscribe, lakini vile vile pia usiache kucomment ili uweze kuendelea kupata darasa nyingine, uendelee kupata mambo mbalimbali, mambo mazuri tofauti tofauti. Mimi leo sitaki kuongea sana juu ya hilo, nyewe lifanyeni kazi. Wakati mwingine mnaniambia unarudia rudia mambo, stories zinakuwa ni nyingi. Mimi leo sitaki tufike huko. Leo nataka nielekee moja kwa moja. Kikubwa nyie fanyeni hivyo mielekeza. Jinsi ya kumtenganisha sasa huyo mpenzi wako pamoja achane na huyo hawara, au umtenganishe na huyo hawara wake. Kamchinje kuku mweusi, kamchinje kuku mweusi, lakini mchinje kwenye karatasi iliyoandikwa majina. Nikisema mchinje kwenye karatasi iliyoandikwa majina, namaanisha unaandika jina la yule mpenzi wako, lakini vile vile pia unaandika jina la huyu mume wako. Alafu ile karatasi unakuwa unaiweka pale, unakuwa unamchinja yule kuku, unakuwa unamchinja ile karatasi ambayo ime na yale majina, basi ile damu itamwagikia pale, ile damu itamwagikia pale. Yule hawara, huyo mwanamke ambaye yuko naye nje au huyo mwanaume ambaye yuko naye nje, basi majina yao yakiwa yako pale chini, wewe ukichinja ile kuku, yale majina yamwagikiwe na ile damu. Baada ya hapo utaichukua hiyo karatasi. Ukishaichukua hiyo karatasi, ikunje kunje, sijui umeelewa vizuri, ikunje kunje. Ukishaikunja kunja, unamlisha mdomoni yule kuku uliomchinja, unamlisha mdomoni yule kuku uliomchinja. Baada ya hapo unatenganisha kile kichwa na kiwiliwili. Sasa yule kuku unakaa ambaye tayari ushamchinja, kile kichwa sasa unakichukua unatenganisha kichwa na kiwiliwili. Baada ya hapo dunga sindano ndani ya ule mdomo, kadunge sindano tap ndani ya ule mdomo kwenye kile kichwa cha yule kuku. Uhakikishe ile sindano imepenya kabisa, imeenda imedunga mule ndani kwenye ile karatasi. Unadunga ile sindano kwenye ile karatasi inapenya kabisa vizuri. Kisha baada ya hapo, mimi sitaongea sana juu ya hilo, lakini maajabu makubwa utayaona, maajabu mengi tena makubwa utayaona. Mapenzi yale basi yatagawanyika kama kile kichwa na kiwiliwili vilivyogawanyika, na mapenzi yale yatakuwa kama ni sindano, yaani kila mmoja akimwona mwenzake kuwa anaona kama anachomwa sindano inamchoma choma, hali ya kuwa ni mitihani mitihani kupitiliza. Yule anayejisifu yeye kashindikana, basi wewe tumia njia hiyo, utajionea maajabu makubwa sana jinsi watakavyotengana. Mwisho wa siku, baada ya kile kichwa kukiandaa pamoja na ile sindano ambayo tayari ushaichoma, unachukua na kile kichwa ambacho tayari umeshamlisha na nili, unaifunga vizuri ile sindano, unaichoma mule, unaifunga vizuri kile kichwa, unakifunga na kitambaa chekundu au kitambaa cheusi. Nirudie tena, naombeni msiache kubonyeza neno subscribers katika hiyo chaneli yetu hapo ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Lakini kwa wewe ambaye huwezi kufanyiwa shughuli hii, basi kwa wewe ambaye huwezi kufanya shughuli hii kutokana na mazingira uko ulipo, basi tuma majina yako, utafanyiwa kazi yako, uwe ndani ya nchi uwe nje ya nchi, hakika huko huko utajionea Maajabu makubwa sana. Na nambari za simu 0622124812. Baada ya kukiandaa kile kichwa kiko tayari, basi nitafute mimi, nitakupa taratibu nini pale cha kufanya. Na ufia kutoa taratibu moja kwa moja, kwa sababu kuna wengine wanakuwa hawatumii hizi njia kwa usahihi. Ndio maana mimi kidogo nakuwa kuna baadhi ya mambo kidogo nayabana, ili kwanza tapo nitafuta nijue hizo taratibu zinaendaje na ni nani wake kutokana na mazingira gani na kwa nini kamfanyia hivyo. Kwa hiyo kuna taratibu kama hizo. Wewe ambaye unasumbuliwa ndoa yako, mpenzi wako, maisha yako, nyumba yako haina amani, basi ipo njia kama hiyo. Hiyo njia ni kiboko sana, ni njia mujarabu sana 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 sana. Tumia njia hiyo ili uweze kumaliza matatizo hayo. Kama kuna swali lolote, basi utakomenti au utanitafuta kupitia nambari hizo za simu nilizozitoa na utaziona hapo inshallah.